Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi tu ambao tumetoka kushuhudia kutoka katika nchi ya Ufaransa, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Caen dhidi ya QRM, ambapo tutakwenda kutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Senegali Pape Ousmane Sakho ameweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu ambao umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 3-3, ambapo tunashuhudia ni mchezo wa ligi daraja la pili kutokea katika nchi ya Ufaransa. Yani tukiweka hapa katika nchi ya Tanzania basi ni sawasawa na championship kuelekea katika ligi kuu ya NBC. Fahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 3-3, ambapo Caen wakiwa nyumbani basi walilazimika kuweza kuchomoa mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Pape Ousmane Sakho QRM. Fahamu klabu ya soka ya Caen ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 12 kupitia kwa Godson Kerman, na goli hili liliweza kuifanya Caen kuongoza mbele ya QRM, lakini dakika ya 20 QRM wakaweza kurudisha kupitia kwa Logan Delua Chaubet mara baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Gilland Gible. Lakini dakika ya 22 Garland Gible, mchezaji ambaye aliweza kutengeneza nafasi ya bao la kwanza, aliweza kuiandikia klabu ya soka ya QRM bao la pili. Lakini kabla ya kwenda mapumziko dakika 43 Alexander Mendy, mchezaji wa soka wa Caen akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Caen mbele ya QRN. Kwa hiyo tunashuhudia mpaka mapumziko timu hizi zilikuwa zimetoshana nguvu ya goli 2-2. Lakini katika dakika 58 Khalifa Coulibaly, mchezaji wa soka wa QRM, aliweza kuiandikia klabu hiyo bao la tatu, na bao hili tunaona liliweza kudumu na kuifanya QRM kuweza kuongoza. Lakini kabla ya kwenda mapumziko, kabla ya mpira kumalizika dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 8, basi katika dakika 6 mchezaji Michael Lebian akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Caen mbele ya QRM. Lakini kwa upande wa mchezaji Pape Ousmane Sakho, kipenzi cha wanamsimbazi, yeye aliweza kuingia dakika 81 katika mchezo huu akichukua nafasi ya Garland Gible, na katika dakika hizo zilizoingia dakika 81 basi tunashuhudia mchezaji huyu ameweza kupata wasaa wa kucheza dakika 9 katika mchezo huu wa QRM, na unakuwa ni mchezo wake wa pili katika ligi tu ya pale nchini Ufaransa. Na mchezaji huyu Pape Ousmane Sakho katika dakika 9 ambazo ameweza kucheza basi alifanikiwa kugusa mipira mara mbili tu, huku mipira hiyo ikiwa ni sehemu ya kutoa pasi. Kwa hiyo tunashuhudia katika mipira miwili ambayo amegusa basi aliweza kutoa pasi moja ambayo ilifika kwa usahihi, huku pasi nyingine ikiwa ni fyongo, yani alipiga pasi ndefu lakini pasi hiyo ilishindwa kufika. Na mchezaji huyu tunaona katika wastani wa 10 ameweza kupata 6.4 katika dakika 9 ambazo ameweza kucheza. Kwa hiyo tunashuhudia Pape Ousmane Sakho, huu ni mchezo wake wa pili ambao ameweza kucheza katika ligi tu ya pale nchini Ufaransa, ikidhihirisha kwamba mchezaji huyu kwa sasa ameanza kuaminiwa katika kikosi cha QRM mara baada ya kuweza kupata kibali cha kuweza kuitumikia klabu hiyo. E bwana, nenda neno la comment kwa upande wako kuhusu Simba kumuuza mchezaji huyu. Kama mwanafamilia la Lunyas, wewe taarifa hizi wewe ulizipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.